Mzozo wa umiliki wa ardhi ya Ndabibi umechukua mkondo mpya baada ya wenyeji kuwashtumu vikali baadhi ya viongozi kwa kuutumia mzozo huo kwa manufaa ya binafsi. Kupitia viongozi wa kijamii, wakazi wamedai kwamba mzozo huo umeleta mkwamo wa maendeleo katika eneo hilo, kukishukiwa imani na ukishukisha imani ya wawekezaji, huku baadhi ya vijana wakiishi kwa hofu ya kukamatwa. Anajiri siku chache baada ya wanasiasa wakiongozwa na Jimmy Wanjigi na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni kurushiwa vitoza machozi na polisi wakati walipokuwa kwenye ziara katika eneo hilo. Mbunge wa Naivasha Jane Kihara amenakiliwa akisema kwamba Rais William Ruto alinunua ardhi hiyo kutoka kwa Kipkulei.
Vile kumekuwa na msukosuko hili shamba, ni bayana kwamba kuna watu walio na nia mbaya ya kutumia shamba hili kwa siasa za mwaka 2007.
Mimi naomba tu msamaha, rais wetu atusamehee in the whole village of Gathondia ama Ndabibi. Ile makosa ilitokea, tunaomba msamaha tafadhali, Your Excellency the President. Wewe ni baba wa watoto wengi, wa mama wengi na watoto wengi sana, utusamehee. Kuna makosa ilitokea, si sisi wote tulikosea, Your Excellency, but tunaomba uhusiano mwema.
Lakini sisi hatutaki vita, tunataka kukuwa na uhusiano mwema. Ya kwanza ukiangalia president wetu kwenye ako na shamba, kando yake kuna shule, kuna hospitali. Kwa hivyo tunajua hizo shule zitakuwa next time tukiangalia Ndabibi yetu tutakuwa level ingine yenye hatuyuko saa hii. Hospitali yetu najua president wetu juu amekuja kuwa neighbor wetu.
Tanzania.